Hatimaye bilionea Bill Gates amefunguka sababu za kutoa talaka na kuachana kabisa na aliyekuwa mkewe Bi Melinda French ambaye amedumu naye kwa takriban miaka 27. Katika mahojiano na kituo cha habari cha CNN, Bill Gates akizungumza na mtangazaji Anderson Cooper amesema kilichovunja ndoa yake ni kuwa karibu na Jeffrey Epstein aliyekuwa mfadhili ambaye alifungwa gerezani kutokana na kashfa za unyanyasaji wa kingono. Inadaiwa mgogoro ulianza tangu mwaka 2012 ambapo Bi Melinda hakufurahia kumuona aliyekuwa mumewe huyo bilionea Bill Gates akiwa na uhusiano wa karibu na Epstein ambaye alikuwa akihusishwa zaidi na unyanyasaji wa kingono, utumikishaji wa kingono hasa kwa watoto wadogo mabinti wenye umri wa miaka 14, na mwisho wa siku akawa amejiua akiwa gerezani. Bill Gates hakujali sana kuhusu hilo na aliendelea hadi hapo mwaka 2019 ambapo Bill Gates aliamua kwenda kumuona gerezani bwana Epstein, na ndo hapo mama huyo Melinda alipokata shauri na kuamua kufanya jitihada za kuivunja ndoa yao kwa kudai talaka bila ya kuathiriana. Bill Gates anasema ilimchukua muda mrefu kufikiria kama anaweza kukubaliana na Melinda juu ya madai yake ya kutaka talaka, lakini baadaye akaamua kuitoa talaka hiyo mapema mwaka huu 2021. Inadaiwa Melinda katika jitihada zake alitafuta wanasheria na kukaa nao, kushauriana nao mara kadhaa kabla ya kuamua kupitisha uamuzi huo uliokamilika na kufanya kila mmoja kuendelea na maisha yake. Baada ya kufikiria sana na kufanya kazi nyingi juu ya uhusiano wetu, tumefanya uamuzi wa kumaliza ndoa yetu. Wawili hao walizungumza kupitia kurasa zao za mtandao wa Twitter. Walikutana mara ya kwanza katika miaka 1980 wakati Melinda alipojiunga na kampuni ya Bill Microsoft ambayo inaongozwa na Bill Gates. Wanandoa hao mabilionea wana watoto watatu na kwa pamoja wanaendesha mfuko wa Bill and Melinda Gates unaosaidia watu duniani kote, haswa wale ambao wenye uhitaji maalum ikiwemo afya na kadhalika. Shirika hilo pia limetumia mabilioni kufadhili kampeni mbalimbali ikiwemo magonjwa ya kuambukizana na kuhamasisha chanjo kwa watoto. Akinukuliwa amesema kwamba tunaendelea kushirikiana mipango yetu na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja katika misingi, lakini hatuamini tena kama tunaweza kuwa pamoja kama wenzi katika maisha yetu yajayo, Bill Gates amesema. Binti yao miaka 25 Jennifer Gates ameandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwamba imekuwa ni wakati mgumu sana kwa familia yetu wote, bado najifunza jinsi ya kukubaliana na kuunga mkono mchakato mzima ambao wanaopitia wazazi wangu. Melinda French mwenye umri wa miaka 56 alijiunga na Microsoft kama msimamizi wa bidhaa mnamo mwaka 1987, na wawili hao walikaa pamoja katika chakula cha jioni kwa ajili ya masuala ya kibiashara zaidi katika mwaka huo huo huko New York, ambako kulizaa pia hisia za kimapenzi, na siku chache baadaye wakaanzisha uhusiano wao huo ambao ukaja ukazaa ndoa pamoja na watoto watatu. Bill Gates aliwaambia Netflix kuwa walikuwa na machaguo mawili tu baada ya kuwa wameanzisha uhusiano wao wa kimapenzi, kwamba ilikuwa ni aidha waendelee na uhusiano wao hadi ndoa ama waachane kabisa ili wabakishe tu suala la kazi. Na wao baada ya kuzungumza na kukubaliana wakaamua ni bora waingie katika ndoa. Melinda anasema kwamba alimuona Bill Gates kuwa ni mtu ambaye amejiweka kama watu wa kawaida sana wasio na chochote na mtu ambaye ana moyo sana, na hivyo akalazimika kukaa kidogo kutafakari, kujipa muda, na anasema aliandika madhara pamoja na faida za kuwa katika ndoa, na mwisho wa siku akaamua kuwa naye. Walioana mwaka 1994 katika kisiwa cha Lanai cha huko Hawaii. Ikaripotiwa kuwa Bill Gates pamoja na mkewe waliamua kukodi helikopta zote za eneo hilo ili kuzuia ndege yoyote ama mtu yoyote ambaye anataka kuruka katika anga ambalo wao walikuwa wanafunga ndoa siku hiyo. Sasa Bill Gates, au kwa jina kamili la William Henry Gates III, amezaliwa Oktoba 28 mwaka 1955 huko Seattle nchini Marekani, akapata elimu yake ya chuo kikuu huko Harvard. Unaweza ukajiuliza yule ambaye amekuwa ni sababu ya kutengana kwa hawa wanandoa ni nani hasa? Huyo bwana Jeffrey Edward Epstein ambaye kwa sasa hayupo tena katika dunia hii, na hiyo ni kutokana na kufariki dunia kwa kujiua mwenyewe akiwa gerezani alikokuwa anashikiliwa kwa tuhuma zile zile za unyanyasaji wa kingono New York nchini Marekani. Jumamosi ya Agasti 10 Mwaka 2019, ilikuwa ni majira ya saa 12:30 asubuhi, bwana huyo Jeffrey Edward Epstein alikutwa akiwa na majeraha mabaya shingoni na akiwa katika selo yake huko katika eneo la Metropolitan New York, na alikuwa hazungumzi. Hatua za kuokoa maisha yake zilianzishwa mara moja na wafanyakazi ambao waliomba huduma za dharura za matibabu, ambapo bwana Epstein alikimbizwa hospitalini kwa ajili ya matibabu ya hayo majeraha yaliyokuwa shingoni, lakini ikatangazwa kuwa amefariki dunia kutokana na kujiua yeye mwenyewe, na hata majeraha hayo yalitokana na jaribio lake la kutaka kujiua ambalo mwisho wa siku lilifanikiwa. Hata hivyo, mtaalamu wa afya ambaye alikuwa akifanya kazi na kaka yake, yani kaka wa Jeffrey Edward Epstein, Bwana Mark, akasema majeraha hayo hayaashirii kuwa alijiua mwenyewe na kuwa kuna kila aina ya dalili kwamba alikuwa ameuawa. Epstein alikamatwa katika uwanja wa ndege wa Teterboro huko New York baada ya kurudi Marekani akitokea katika taifa la Ufaransa. Alishtakiwa na akapelekwa mahakamani kwa mashtaka ya unyanyasaji wa wasichana wadogo kwa kipindi kirefu, manyanyaso na udhalilishaji wa kingono katika nyumba zake huko Manhattan, New York, Palm Beach, Florida na maeneo mengine. Inaelezwa kuwa baada ya kuwafanyia hayo alikuwa akiwalipa ili kuwaziba mdomo na kuendelea na wasichana wengine tena wadogo wadogo ambao waliwachukua na kuwafanyia vivyo hivyo na kisha kuwalipa na kuachana nao na kuendelea vivyo hivyo hadi alipokuja kukamatwa, na wengi wa wasichana hao ni wa umri wa miaka 14. Waendesha mashtaka katika kesi hizo wanasema kuwa baada ya kukamatwa kwake walifanya upekuzi katika nyumba zake ambako walikuta picha za wasichana wadogo walioathiriwa na unyanyasaji wake wa kingono. Epstein alikanusha tuhuma hizo na akanyimwa dhamana na kupelekwa mahabusu ambako baadaye taarifa zikatoka kuwa alijiua akiwa gerezani. Bwana Epstein alifahamika kuwa karibu na kushirikiana na wanasiasa wa pande zote mbili, yani Republican pamoja na Democrat, wakiwemo kina Bill Clinton pamoja na Donald Trump na watu wengine mashuhuri ambao inasema kuwa alikuwa nao karibu. Hata hivyo, kufuatia kutoka kwa habari za tuhuma hizo, mmoja kati ya watu ambao walikuwa naye kwa ukaribu sana, Bwana Donald Trump ambaye amewahi kuwa rais wa Marekani, akatangaza kujitenga na Bwana Epstein. Kwa ufupi, huyo ndiye mtu ambaye anatajwa kudhoofisha na kukatisha ndoa ya Bill Gates pamoja na mkewe Melinda French. Hapa najiuliza tu, unaweza kuachana na mwenzi wako na bado mkaendelea kushirikiana katika shughuli mbalimbali ikiwemo biashara, au ndo basi tena kila mmoja ashike lake? Maana kilichounganisha pia si kimeondoka. Hiyo sielewi na kuachia wewe. Lakini ni moja kati ya ndoa ambazo zilileta gumzo sana, hasa baada ya kuwa zimevunjika, na hiyo ni kutokana na namna ambavyo baadhi ya watu wakitafsiri kwamba mapenzi kwa sasa ni fedha. Sasa imekuwa vipi mke wa bilionea, tajiri mkubwa duniani, anaamua kudai talaka na kuachana na huyo bwana, mali zote vile? Kila mmoja akazungumza lake katika upande ambao yeye anauona unafaa zaidi, lakini hata hivyo majibu yanaendelea kubaki vile vile kwamba Bill Gates pamoja na mkewe tayari hawapo katika ndoa, na kilichobaki katika maisha yao kwa sasa ni kama mtu tu na partner wake kwa maana ya kikazi. Yani kama ni biashara tunaweza tukasema ni mfanyabiashara pamoja na mshirika wake, yani huyo mshirika pia naye ni mfanyabiashara. Una maoni gani kuhusiana na hili? Mimi sielewi na kuachia wewe, lakini cha kufanya usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti na kisha kubonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali. Lakini pia usisite wala usihofu kabisa kucomment hapo katika sehemu ya comment kutufahamisha ungependa ni nani tumzungumzie, kitu gani tukizungumzie, kabila gani tulizungumzie, ama maeneo gani ungetamani kuyafahamu kiundani zaidi na zaidi na zaidi. Na sisi pia tutafanyia kazi maoni yako na tutakuletea hicho ambacho wewe unahitaji kukifahamu. Asante.